Mimi naungana na Deo kwenye eneo la midfield ambao kwa namna moja ama nyingine you can solve the same problem. Unaweza kusolve hiyo tatizo la Aucho. Unajua, tukubali tukatae, kwenye timu kuna wachezaji ambao kupata replacement yake ni ngumu. Yaani hiyo ipo kwenye klabu yoyote ile duniani, ipo tu pale. Umeona? Yaani saizi leo usiniambie kwamba Manchester United ukimwondoa Bruno Fernandes kuna mtu tena tayari anakuja yeye, akitoka Bruno Fernandes kuna mtu pale yupo ndo kama Bruno Fernandes haraka haraka. No, huwezi pata pamoja. Kwa hiyo sometimes kwa sababu Mudathir Yahya typical, hiyo ni typical defensive midfielder, namba yake ya asili kabisa ni defensive midfielder, si ndio? Kuna baadhi ya mechi kama Aucho hapatikani, you can opt kwa sababu una Duke Abuya anaweza kucheza kiungo cha juu. You can opt Mudathir Yahya kushuka chini alafu Duke Abuya apande juu. Hatuwezi sema kama Mudathir anacheza anaicontrol Yanga kama anavyoicontrol Aucho. No. Hiyo ndio specification ya mchezaji, ndio specialization anasema ya mchezaji specific yani, umeona. Mara zote leo wote tulikuwa tukiangalia mpira wote hiyo Premier League. Mara zote Man City ukimkosa De Bruyne kwa namna yoyote ile lazima uone mapungufu ya Man City yalipo kwa namna yoyote ile. Sasa klabu yoyote ipo vile, yani kuna mchezaji ambaye yeye akikosekana ni timu nzima, athari yake unaona kwa timu nzima. Wewe ni eneo moja unaona kwa timu nzima. So kwa last season Yanga walikuwa wanaonekana na shida sana kwenye eneo la kufunga. Sio tu eneo la kufunga kwa maana ya yule anayesimama namba 9 ndio awe mfungaji. Tumeona mara kadhaa amenunuliwa Hafiz Konkoni, si ndio? Ameshindwa kufanya hiyo kazi. Januari akamnunua Joseph Gede, si ndio? Kama Yanga ingekuwa imeridhika na ufungaji wa hao viungo wanavyofunga, Joseph Gede asingenunuliwa. Umeona? Amenunua Joseph Gede ambao kwa namna yao wao wameona hawawezi kuendelea naye last msimu unaokuja, si ndio? That's why this season inaonekana wako busy sana na hilo eneo la kushambulia la mwisho. Kuna mechi unaona leo yani kilichowagharimu Yanga sio eneo la kiungo, sio eneo la backline, ni eneo la kushambulia, ni eneo la kufunga tu pale mwisho. Rejea game na Mamelodi. Angalia magoli ambayo alikuwa anakosa yule nani huyu kijana wa Mzize. Angalia magoli ambayo amekosa Mzize kwa Mkapa. Rejea tena magoli ambayo amekosa Mzize kule Afrika Kusini. Sasa magoli kama yale ukiwa na matured striker kama Prince Dube au Jean Baleke, hawezi kukuacha maeneo kama yale, umeona? Yanga hawakuwa na sababu ya kufika kwenye penati kwenye ule mchezo, hawakuwa na sababu ya kufika penati. Ukilinganisha hizo nafasi ambazo wamezikosa kwa Mkapa na nafasi ambazo wamekosa kule South Africa, si ndio? Kwa kama una timu ambayo striker ndio inakukwamisha kufika sehemu fulani, why not usirekebishe kwenye eneo la striker? Hatukatai ndio Aucho hakuwepo kwenye mechi na Mamelodi, lakini kwa nafasi walizotengeneza Yanga walikuwa wanastahili kushinda ile mechi. Though wameangalia sehemu ambayo ina tuseme ina mapungufu direct kabisa. Na mimi eneo la attacking nakubaliana na Deo kwamba eneo la Aucho ndio, yes, it's fine, lakini Aucho ana option nyingi ambao hawezi kucheza kama yeye, yes, lakini wanaweza wakacheza walau kwa nusu yake au nusu ya robo yake.
Unajua Lemon, ili uweze kupima test ya kikosi chako lazima ukutane na mkubwa mwenzako, si ndio?
Ndio, of course. Sio kama wamecheza na Mamelodi vile.
Kwa hiyo Yanga alipocheza na Mamelodi, alipokuja kucheza na Al Ahly, ndo pale tuliona test ya Yanga. Umeelewa? Kwamba hata kama kocha akikaa hivi anaona mapungufu ya timu yangu yako sehemu fulani. Kucheza na timu kama labda Mtibwa Sugar, uweze kuyaona makosa yako yani ile direct kabisa. Japokuwa makosa yapo. Lakini ukicheza na mkubwa mwenzako kuna makosa ambayo unayaona. Mimi sikatai Yanga walikosa magoli mengi. Lakini angalia timu pinzani namna ambavyo iliweza kudominate hiyo midfield yako.
Ah, sasa
Kwa hiyo maana yake ni kwamba sawa mmesajili huko mbele, lakini kuna sehemu ambapo mmesahau, ambapo msimu uliopita wakati mnacheza na hizi giant team kuna sehemu ambapo mlikuwa mmestruggle.
Ndio.
Angalia hata ball position.
Ah, sasa ndio mimi narudisha swali kwako.
Angalia namna
Unaamini Aucho angekuwepo Yanga angedominate mechi?
Wasige dominate mechi lakini.